How did you guys met? Ile mara ya kwanza kabisa.
Nianze mimi au aanze mume?
Anze mume kwanza. Ah, no, ladies first. Ladies first.
Mimi nahisi aanze mume wangu kwanza.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunaenda kwa shemeji. How did you guys met? Mpaka mkaamua kuwa pamoja, mpaka mkafikia kwenye hatua ya ndoa.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru Wasafi Media kwa kuweza kutualika. Lakini la pili vile vile nichukue fursa hii ya kukushukuru wewe kwa kipindi chako ambacho unachokifanya usiku.
Thank you.
Kimekuwa na mvuto mkubwa sana.
Oh, thanks.
Lakini umeuliza swali hadi tunafikia hatua hii, je, tumeanza vipi? Ni kweli huyu bibie tu kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, nimekutana naye zaidi ya miaka 7 hivi sasa, na mara ya kwanza kukutana ilikuwa ni Dubai.
Okay.
Yeye anaelekea zake Uchina na mimi naelekea Dubai, naelekea maeneo ya Sharjah kwa ajili ya masuala ya biashara.
Okay.
Kwa hiyo kuna miaka 3 hii ilikuwa ni miaka ya kuitana dada na kaka ambayo haina mahusiano yoyote.
Okay.
Lakini kutokea pale sasa kuanzia miaka 4 hadi kufikia hapa ndio ilibidi sasa nibadilishe jina.
Okay.
Ya baadaye kuzungumza naye mwenzangu akanielewa, basi ndio safari yetu hadi tumefikia hapa.
Okay, kwa mmejuana almost 7 years ago.
Yeah. Yeah. Na ndio maana huko kwenye mitandao watu wanavorukaruka waga tunaangaliaga na chekaga tu. Bahati mimi sio muumini, nikasema nitakuja kuliongelea ukumbini. Lakini bahati nzuri ameamua kuandaa kipindi hiki na washukuruni sana. Mungu awabarikini sana.
Thank you so much.
Yeah.
Na nikasikia pia ni umeoa una mke mwingine. Ni kweli?
Mimi mke wangu ya Dida naye.
Hamna mwingine?
Ana mwingine yupo.
Ah, kwa it means una wake wawili.
Yeah. Yeah.
Tumekaa kwenye jamii ambayo wakisikia kuna mke mwingine wanaanza maneno maneno, which mimi nachojua kitabu kitakatifu kinaruhusu mtu kuwa na wake wawili mpaka wanne.
Yeah. Yeah.
Hiyo unaizungumzia vipi?
Ni kwamba haina shida. Na mimi bahati nzuri sisi familia zetu upande wa ubibie na kwangu mimi, ili swala liko wazi zaidi ya miaka 4 nyuma.
Ah, okay.
Yaani ni kwamba ni watu tu hawajui kinachoendelea, lakini sisi wenyewe tunajua. Na ndio maana hamna tatizo lolote.
Ah, okay. Kwa mke mkubwa aliridhia kabisa.
Hakuna shida yoyote.
Ndio maana naona yani kuna hali fulani hivi ya utulivu, hakuna zile kelele kelele.
Watu hawalijui hili jambo kwa sababu wameona kama vile afu mtu mwingine sana Dida anaongea sana. Kumbe na mtu utamwezaje yule? Hawajui tulipotokea. Kwa watu wameona tu.
Kweli.
Na ndio nikupe faida tu ndogo. Miaka 3 kama ya nyuma mimi nilipoteza mamangu mzazi.
Pole.
Ya Mwenyezi Mungu amsamehe na nimeshapoa. Huyu bibie alipitia kumuuguza tokea kwa sister yangu. Alikuwa anakwenda miaka 3 watu hawajui, lakini vile vile alivyokuwa Mloganzila ambapo alizidiwa na huyu bibie yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana kabisa.
Na ni mtu ambaye familia inamjua muda mrefu.
Anajulikana muda mrefu tu, wala hamna shida.
Okay. Kwa hiyo hicho kipindi chote mlichokuwa pamoja alikuwa ni kama mke au girlfriend au ilikuwaje?
Kipindi kipi?
Cha mpaka mama anaumwa, analazwa, anakaa naye, anamtake care.
Yaani kipindi hicho alikuwa kama ni girlfriend wangu. Ya mtu wangu wa karibu ya.
Na okay. Nice. Umehandle vipi relationship to this minute ambayo unaitwa mke?
Yani kwanza mimi namuona mume wangu kama rafiki yangu. Na mpaka jana nilikuwa namtania, namwambia hivi, mbona naona kama bado mimi girlfriend wako? Kwa sababu yani sijaona utofauti wa mimi na yeye. Yani sijaona utofauti wa mimi na mume wangu toka amenioa. Yani katika watu ambao nasema kwa nini hajaja mapema? Yani kwa nini mume wangu hajawahi kunitongoza mapema, yani akawa mume wangu? Yani sasa hivi ndio najiuliza kwa sababu yani na enjoy ni Dida yule yule, Dida ambaye aliniambia mimi sikubadilishi kwa chochote. Mimi nachotaka heshima, mapenzi, na isitoshe kwamba ananijali na kunithamini, hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo na mpaka Dida kufikia kuingia kwenye ndoa, maana nilikuwa kidogo mgumu mgumu kuingia kwenye ndoa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya niipende ndoa yangu, amenifanya nataka niwathibitishie watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wangu, uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba akituweka hai, watu wanaosema Zile negativity zao basi watasubiri sana, na ndio maana nawaambia mtasubiri sana, yeah, mtasubiri sana, na ikiwezekana mchukue kigoda ama stuli mkae mkisubiri mimi na yeye tuachane.
Watasubiri sana. Waambie ile unavyowaambia mtasubiri sana. Unahisi kwa nini wanaongea negative?
Unajua, kama unavyosema, mimi sio mtu wa makundi, mimi sio mtu wa magroup. Kwa hiyo watu hawanijui, watu wananiona tu Diva. Yaani Dida yule kapita, Dida yule kafanya hivi, Dida yule, watu wengi wananiona kwenye Instagram.
Assumptions.
Tukigongana pharmacy, labda nimekwenda kuchukua dawa, tukigongana saluni, labda tukigongana, mimi sina kusema kwamba niende nina magrupu, natoka naenda sijui wapi, naenda wapi, nina marafiki. Kwanza muulize mume wangu nyumbani kwangu yani nafikiri atakuwa ameweza kunishangaa ni mwanamke wa pekee nafanya kipindi ambacho cha taarabu, ambacho kile kipindi cha kidogo, si unajua kipindi cha taarabu kinapokuwa.
Cha uswahilini uswahilini.
Kwa hiyo vurugu mechi, hajawahi kunikuta nyumbani kwangu kuna vurugu mechi, hajawahi kukuta nyumbani kwangu kuna mashoga eti wamejazana wamekaa, yani nahisi hata yeye mwenyewe anashangaa mimi ni mwanamke wa namna gani.
Vurugu mechi.
Kwa hiyo vingine mimi havinijalishi, nachojali mume wangu ananipenda sana.
Wewe na mke mwenzio mna cope up vipi?
Tuko poa kabisa, tuko poa kwa sababu sio mwongeaji.
Kabisa.
Tutakutana wapi mpaka tuanze kugombana? Na isitoshe yeye ndo alikuwa analitaka hilo kwa muda mrefu, anamwambia mume wangu.
Okay.
Kwa hiyo hata mimi kuja kuingia mimi masuala ya ukenza nilikuwa siwezi, yani nilikuwa nakataa kila siku, namwambia mimi siwezi, siwezi, yani hata siku moja ni sisubutu kufanya hicho kitu. Lakini yani kutokana na mtu mwenyewe hana makashikashi, sio mtu wa watu walijaribu kufungua Instagram kwa kutumia jina lake, lakini tukaja kugundua kwamba sio yeye, hana vitu hivyo kwanza. Alafu mi sioni kwamba mtu akitaka kutuongelea sijui, kwa sababu tutake mdisturb ni mume.
Kabisa, ambaye mnatakiwa mumpende.
Na mimi hawezi kupata nafasi ya mimi ni mdisturb mume wangu. Nasema tena watasubiri sana. Na anatakiwa apate raha tu.
Tena. Unahisi kwa nini wanawake walioolewa mke wa kwanza wa pili wanakuwa hawapatani? Wanafanya vitu ambavyo at some point ni major distraction. Wana distract mwanaume ambaye anatakiwa kupendwa, kujaliwa, kuwa pale akiwa na shida una raha. Unahisi kwa nini wanakuwa na ile ubinafsi kwamba maana kuna ile huyu ni wangu tu, so akiongeza mwingine inakuwa ni tatizo kubwa. Unaweza ukawashauri labda waishi kwa amani kama nyinyi mnavyoishi wake wenza.
Yeah, unajua tatizo linakujaje ni mwanamme gani unakuwa naye? Ni mwanamme gani mnakuwa naye? Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Yaani kwamba mnapotaka mshindane, huu sio ushindani. Yaani kama mwenzio ameruhusu wewe uingie tena kwa mapenzi mema, yani kwa nini wewe utake kushindana? Yaani kwa nini wewe utake kujiona wewe mwamba? Lakini mimi nachomshukuru mimi mume wangu yuko straight. Yaani kwamba hiki hataki, hiki anataka. Hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi ili tuweze kwenda sawa. Sasa akitaka aanze kutetea sijui upande wa Dida tu amwache,
Wanasema eti msogeleane nyinyi ni wapenzi.
tusogeleane.
Amani Madebe huyo kanitumia kule.
Amani Madebe tuache kidogo. Kwa hiyo mimi sifikiri itafikia hatua yani watu nje itafikia hatua wanaonizoea kwamba Dida mimi naongea kwenye redio, lakini live mimi sio muongeaji.
Mpole.
Unaweza ukakaa na mimi muda mrefu na usisikie mimi nazungumza nini.
Hata mimi niko hivyo hivyo. Yaani unakuwa tu tofauti na wanavyokufikiria.
Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kidogo kitu ambacho mimi nataka mwenzangu a relax. Mimi nimepewa kipindi kigumu sana. Kipindi changu ni taarabu. Kipindi changu kinahusiana na vitu vingi vya madongo madongo. Kwa hiyo sisubutu kumrenga wala sitasubutu kumrenga, kwa sababu kwanza tutamfanya mume wetu ana kazi ngumu, jamii inamtegemea, alafu sisi tuje tuanze tena kumfanya yeye tena, yani ni watu ambao tunagombana kisa tu eti sisi tunaacha watu waseme, lakini hawajui wenzao tukirudi nyumbani tunakula, tunagonga tano, tuna enjoy maisha yetu kama kawaida.
Ya kwanza kuwapatanisha nini?
Kwa hiyo hatuhofi hicho cha wanadamu.
Kwa hiyo zile tatu huku tatu huku, you're okay with it.
Yani I'm okay kabisa kabisa kabisa, kwa sababu nitakapokataa nitakuwa simtendei haki. Nitakapokataa kwamba mume wangu asiende nitakuwa simtendei haki. Kwa hiyo yani niko happy kabisa, yani na enjoy kwa kweli.
Nirudi kwa shemeji yetu. Wewe ni meya na ni mheshimiwa, umekuja na mke wako ambaye pia sasa hivi ni mke wa mheshimiwa.
Una handle vipi society ambayo iko very negative na ulipoamua kumuoa mtu maarufu? I know kila mtu atakuja na lake. Yani unafanya nini hawa watu hawaeleweki? Yani watu maarufu sijui wanawake wanachukuliwaje? Uli handle vipi hiyo pressure? Moja. Pili, ile huku na huku una balance kihaki kama dini inavyosema au unapendelea upande mmoja?
Asante, umeniuliza maswali mazuri sana. Kwanza bibi sikukutana naye kwenye uheshimiwa.
Okay.
Ya, nilikutana naye nilikuwa mtu wa kawaida kama nilifanya biashara. Baadaye Mungu akabariki, nikaingia kwenye uheshimiwa. Lakini vile vile tunatenga muda wa kufanya kazi zetu za kijamii na muda wa masuala ya nyumbani. Kwa hiyo hilo wala halina shida yoyote. Na ndio maana kipimo chetu kilikuwa ni miaka 7. Ina maana hapa tusingeelewana, ili jambo wala
Isingetokea.
Kabisa.
lisingetokea. Ya, maana yake tumemechi yeye, mimi na yeye, kwa hiyo tuka join kwa pamoja, tukaona mazingira yanakubali na tukafanya maamuzi haya.
Kwa hiyo unavyo balance huku na huku ni kuna sehemu unapendelea au?
Tuko vizuri, wala hamna shida yoyote.
Hakuna. Tuko sawa sawa.
Tuko vizuri tu.
Maana anasema moyoni kuna mmoja utakuwa unampenda zaidi. Maana mpaka unaamua kuoa mke wa pili kuna mapenzi zaidi amezidi sehemu.
Si unajua sasa hivi sisi kama uliangalia nchi kumetokea vifo vikubwa sana vya waheshimiwa kufia
Sana.
kwenye nyumba za wageni zile.
Nyumba ndogo wakiwa na wanawake wengine.
Sasa ile kujiepusha mambo hayo bora kuhalalisha afu katulia. Yeah.
Unapomwangalia mke wako sasa hivi unamuelezeaje kwa mapenzi ambayo anayo kwako wewe?
Kwa hilo mashallah lazima nikiri. Ni bingwa, hana shida. Yeah, sasa hana tatizo.
Mbona bingwa?
Iko vizuri.
Akusumbui kabisa.
Hawezi kunisumbua. Alafu nataka niweke vitu sawa. Wengine wanasema bwana anaongea sana na nini. Huyu amemix ni upande yuko mtu wa Iringa na mtu wa Tanga.
Kumbe
Yeah.
Homo
home.
Yeah.
Mbondei mimi.
Mimi pia.
Mimi ni Mzaramo. Ukizungumzia kuhusu kuzungumza, sisi ndo mabingwa. Kwa hiyo mimi huyu anishindi.
Kweli.
Bahati nzuri hii maneno unayozungumza tunaita wazee wa Dar es Salaam kumlomo anaongelea kwenye radio tu.
Kwenye redio.
Kwenye radio ambayo ni kazi yake.
Lakini ukimtoa home unaweza kusema huyu mtu ni bubu vipi, mbona ongei? Ya, hiyo hamna. Na hata yale machachari ambayo manjonjo unayaona yale ni kwenye kazi tu.
Okay.
Sio njia pale.
Okay.
Nakumbuka leo nilitembelewa na manager wa CRDB tawi la Lumumba pale, dadangu mmoja anaitwa Zai.
Tangazo hilo.
Tangazo. Basi nisamehe kidogo.
Okay.
Ya kubwa leo niuliza, kaka hivi utamweza yule? Vipi? Kwa nini umekurupuka haraka haraka? Anaongea sana. Na wewe ni mpole. Nikamwambia sasa bahati mimi kuniandaa kama kuna kipindi hiki. Nikamwambia njoo ukumbini nitazungumza sifa zake yule, tumetoka wapi hadi nyinyi mkastuka, wala halina shida yoyote. Kwa hiyo wala hamna tatizo, ni mtu ambaye nipo naye muda mrefu.
Okay. Sifa kuu tatu ambazo anazo kama mkeo tofauti na watu wanavyomchukulia ni zipi za kimahusiano hasa kimahaba?
Za kimaba kama vipi mfano?
Fundi, labda anajua kupika, yani sifa hizo.
Alafu sasa na hapo niweke wazi kidogo. Yupo mtu mmoja aliniuliza, yule atakaje kwani kweli? Anajua kupika. Sasa imebidi nimweke sawa tu. Nikamwambia ukitaka kumjua yule mtu sio mtu mzuri anatisha, basi akupikie wali na kitoga. Namna anavyo samaki, kuna samaki mmoja anaitwa kitoga.
Kitoga, what is kitoga? Ah, okay. Lovey Dovey.